Nataka nimuone Yesu moyoni mwangu. Nataka nimuone Yesu moyoni mwangu. Nataka nimuone Yesu moyoni mwangu. Nataka nimuone Yesu maishani mwangu. Maishani mwangu. Mwangu, maishani mwangu. Nataka nimuone Yesu maishani mwangu. Yesu kwa watoto. Kwa watoto. Kwa watoto. Nataka nimuone Yesu kwa watoto. Somo letu la leo, kichwa cha somo kinasema muuaji anayependwa sababu hafahamiki kuwa ni muuaji. Muuaji anayependwa sababu hafahamiki au hajulikaniki. Kiswahili kizuri tunaweka hapo kwamba kwa sababu hafahamiki kwamba ni muuaji. Muuaji huyo ni nani? Tega sikio rafiki, uwe karibu nami, uwe tayari kusikia muuaji huyo ni nani, na huyu ni muuaji ni mbaya, maana sasa hafahamiki. Ukiona sehemu hiyo anasema kwamba unapopigana vita hujui adui ni shida sana. Huyo muuaji ambaye kwa kweli ana ni muuaji mkubwa sana, lakini sasa kwa bahati mbaya sana twampenda. Muuaji huyo ni nani? Tutaenda kusimamia somo letu asubuhi ya leo tukianzia na fungu letu lile kuu la Luka sura ile ya 17 fungu la kutia moyo, halafu tutaomba. Wewe ukifungua hapo tulia, ukifika niambie nani atakuwa anatusomea mafungu. Nani? Sileta, utakuwa unatusomea mafungu hayo. Hebu karibu rafiki, karibu. Karibu 17 Luka mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Neno la Bwana linasema, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake, akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmoja wa wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja, na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, nao ukawatii.
Kisa hiki, habari hii, ukiangalia kwa makini sana, wanafunzi hawa walikuwa wanajiamini wako vizuri, na mwamba, yani Yesu, mwamba kwa kazi yake alikuwa anaifanya, alishafahamu kila kitu na akaona mbali sana. Sasa anapowatia moyo, na anatia moyo lakini kwa onyo, Waswahili hawa wakasikiliza, Hajasema kwamba ni nani aliyesema, lakini inaonekanika wote kwa pamoja, mimi sijui, lakini mwandishi anasema wanafunzi wakasema, Bwana tuongezee imani. Kwa nini walisema Bwana tuongezee imani? Waliona kwamba jambo hili ni gumu, halafu ni zito, na kwa kweli kwao haliwezekani. Tuongezee. Yaani kuongezea ni kwamba mtu anacho. Yesu akasema hivi, mngekuwa na imani hata ya chembe ya haradali, mngewaambia huu ng'oke, ungewatii, ungetoswa majini. Makwazo, habari ya kusamehea, na ndio Kristo. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo mtu wa Mungu. Nafahamu unapitia changamoto nyingi sana, tunapitia changamoto nyingi sana, lakini hizi changamoto zote zinasababishwa na nani? Na kwa nini hata hawa wanafunzi wanasema Bwana tuongezee imani? Ina maana walishindwa kabisa kustahimili hiki chao siku moja, yaani mara saba mtu anawafanyia masiara one day, wakasema hapana, haiwezekani, tuongezee imani. Kumbe walikuwa hawana kitu, lakini wapo tu, lakini hawana kitu. Lakini katika hapa Yesu anatoa onyo, ole wake yeye atakayewasababisha wadogo hawa. Ingekuwa afadhali afungiwe juu ya kusalia akatoswa wapi jamani? Baharini. Juu ya nyakati hizi za mwisho kuna mambo mengi sana yatawakuta watu wa Mungu, lakini Yesu anasema kwamba hivi tuvumilie, anasema tuvumiliane. Na pia katika wakati fulani tunakuwa tunajiamini kupitiliza, tunaposema kwamba imani yangu iko hivi, mwamba anaona hawa wanafunzi kwamba hawana chochote kile, na wapo na isitoshe wakati fulani, na ndicho kipo hata katika maisha yetu hivi leo. Lakini haya yote hivi ni nani? Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Mchawi ni nani? Ambapo mchawi huyu tusipokuwa makini tunaambiwa afadhali. Unajua hii afadhali utupwe majini na jiwe lile, yaani uzame tu ufariki. Hii sio kauli nzuri sana. Yaani afadhali kuwakosesha wadogo hawa. Yaani wadogo hawa sio hawa rafiki zangu. Sisi wote ni wana wa Mwenyezi Mungu, ni wadogo kwake. Yaani mimi nikisababisha kumkosesha Mr. Jose, ole wao. Lakini pia kwamba pamoja na Jose hivyo nisimkoseshe. Joseph anaambiwa kwamba avumilie. Yaani Joseph anasema Bwana niongezee imani. Yesu anasema sikiliza, ungekuwa na imani hata chembe ya haradali. Yaani ina maana hamna kitu kabisa, hamna kitu. Na wapenda hawa wanafunzi kwamba hawakuendelea hivyo walivyokuwa hawana kitu. Sasa sikiliza, tumtafute mchawi muuaji anayependwa sana, nimesema, lakini hafahamiki, na ndio kichwa cha somo. Na huyu muuaji tukimfahamu, tukafahamu ratiba yake, ujumbe huu wa Luka sura ya 17 utakuwa mwepesi, itakuwa ni rahisi kutoa msamaha, itakuwa ni rahisi, huwezi ukatembea na jeneza mwaka mzima, maana umefahamu mchawi mkubwa, muuaji mkubwa ni nani. Msomaji, Wafalme wa Kwanza sura ya 12, sura ya 10, anza mstari wa kwanza.
Neno la Bwana anasema, Rehoboamu akaenda Shekemu, maana Israeli wote walikusanyika wamekwenda Shekemu ili kumfanya mfalme. Ikawa Yeroboamu mwana wa Nebati Alipopata habari, maana alikuwa akaliko Misri, huko alikokimbilia awe mbali na mfalme Suleimani. Yeroboamu akakaa huko Misri, akapeleka watu kwenda kumuita. Basi Yeroboamu na jamii yote ya Israeli wakaenda wakamwambia Yeroboamu wakasema, baba yako alilifanya zito kongwa letu, basi sasa utupunguzie utumwa mzito tuliotumikishwa na baba yako, na lile kongwa zito alilotutwika nasi tutakutumikia. Akawaambia, enendeni zenu hata siku ya tatu, kisha mnirudie tena. Watu wakaenda zao. Mfalme Rehoboamu akataka shauri kwa wazee waliokuwa wakisimama mbele ya Suleimani baba yake alipokuwa hai, akasema, na mwanipa shauri gani ili niwajibu watu hawa?
Aha. Aha.
Wakamwambia wakasema, ukikubali kuwa mtumishi wa watu hawa leo na kuwatumikia na kuwajibu na kuwapa maneno mazuri, basi watakuwa watumishi wako daima.
Aha. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini akaliacha shauri lile la wazee walilompa, akataka shauri kwa vijana wale vijana waliokuwa pamoja naye.
Sikiliza. Tulia. Tulia. Utii. Utii ni wa muhimu sana katika mambo mazima yote ya kuhusu imani ya kumtumikia Mungu. Kisa hiki ukitembea nacho mpaka ile sura ya 13, ukiwa ulimwomba Mungu ulipokuwa unasoma maandiko matakatifu na akakuongoza vizuri, unaweza ukatoa machozi. Nabii anamwambia huyu kijana kabisa, na angalia before, kabla ya unabii ni kwamba huyu kijana anaenda kwa wazee, anaomba ushauri. Wazee wanamwambia, wanamwelekeza inavyompasa katika utawala wake. Akapuuzia, akaenda kwa vijana. Alipoenda kwa vijana wakampa ushauri. Msomaji endelee. Wakampa ushauri. Angalia kwa makini sana. Yaani sikia, ukisha subiri kidogo. Yaani Moses, ninaomba ushauri namna inavyonipasa kumtumikia Mungu. Halafu tena naenda hapa kuomba ushauri, kule kanielekeza. Yaani siamini. Imani yangu ni hapa. Yaani hamna kitu. Naenda hapa tena. Huyu jamaa naye ananipa ushauri. Halafu naenda hapa. Anasema sikiliza bwana. Wewe usitoe sadaka hata zako usitoe. Kwanza hata makambi mtoa hizo hela wanapiga. Nasema? Wanapiga kweli. Mimi bwana sitoe. Jamani, mimi napiga tu mfano kidogo kidogo. Mzee, endelea. Aha.
Lakini akaliacha shauri lile la wazee waliompa, akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye na kusimama mbele yake.
Ndio.
Akawaambia, mwanipa shauri gani ili tuwajibu watu hawa? Walisema nami wakinena Utufanyie jepesi kongwa lile alilotutwika baba yako. Na wale vijana waliokuwa pamoja naye wakamwambia wakasema, uambie hivi watu wale waliokwambia wakisema, baba yako alilifanya zito kongwa letu, bali wewe utufanyie jepesi. Waambie hivi, kidole changu cha mwisho ni kinene kuliko cha baba yangu.
Masikitiko sana. Endelea.
Basi kama vile baba yangu alivyowatwika kongwa zito, mimi nitakongwa lenu.
Aha.
Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, bali mimi nitawapigeni kwa nge. Basi Yeroboamu na watu wote wakamfikia Rehoboamu siku ya tatu, kama mfalme alivyoamuru, akasema, mnirudie siku ya tatu.
Aha. Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Mfalme akawajibu watu wale kwa ukali, akaliacha shauri lile la wazee waliompa, akawajibu kama vile walivyomshauri vijana, akasema, baba yangu alilifanya zito kongwa lenu, bali mimi nitaongeza kongwa lenu.
Aha. Aha. Aha.
Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, bali mimi nitawapiga kwa nge. Basi mfalme hakuwasikia wale watu, maana jambo hili lilitoka kwa Bwana, ili alitimize neno lake Bwana alilomwambia Yeroboamu mwana wa Nebati kwa kinywa cha Ahiya Mshiloni.
Aha. Ndiyo. Da. Ndiyo.
Basi Israeli wote walipoona ya kuwa mfalme hakuwasikia, hao watu walimjibu mfalme wakasema, tuna sehemu gani katika Daudi?
Ndiyo. Wakasemaje?
Wala hatuna urithi katika mwana wa Yese.
Aha.
Haya, enendeni zenu hemani kwenu, enyi Israeli. Sasa itunzeni nyumba yako mwenyewe, ewe Daudi.
Ndiyo.
Hivyo Israeli wakaenda zao hemani kwao.
Ndiyo.
Lakini kwa habari za wana wa Israeli waliokaa katika miji ya Yuda, Yeroboamu aliwatawala wao.
Aha.
Ndipo mfalme Rehoboamu akapelekea Adoramu aliyekuwa juu ya shokoa, nao Israeli wote wakampiga kwa mawe hata akafa.
Aha.
Rehoboamu akafanya haraka kupanda katika gari ili alikimbilia Yerusalemu.
Aha. Ndiyo.
Hivyo Israeli wakaasi juu ya nyumba ya Daudi hata leo.
Asante sana. Msiba. Utii. Watu wa Mungu, utii ni jambo zuri sana, na usipokuwa mtii kwa Mungu, usipokuwa mtii hata kwa viongozi wanaokuelekeza namna inavyokupasa kuenenda katika nyumba ya Mungu, utakuwa mwasi, na utakapokuwa mwasi utasababisha watu wengi waasi. Dhambi ya uasi ni dhambi, chanzo chake ni kutokuwa mtii kwa sauti ya Mungu. Mara fulani ukisoma kisa ile sura ya 13, baada ya tukio hilo, watu wa Mungu, hii alielezea tu ni kwamba hivi huyu bwana aliyechukua mara pake akawa anatawala kwa wasiwasi, anazuia Israeli kushuka kwenda katika taratibu zao za ibada na sikukuu zao. Ikafika hatua akawafanyia mara kwa juu, sura ya 13 pale, na akawaanzishia kuabudu miungu na nasikia hiyo yote kwa sababu ya kwamba amekataa kusikia sauti ya Mungu, amekataa kusikiliza ushauri wa watu wa Mungu.
Alikuwa na kiburi, akafanya taifa zima waasi. Ukienda sura ya 13 ndio pale kwamba uasi Betheli ba jamaa waliasi kiwango kikubwa watu wa Mungu. Na mtu wa Mungu nabii jina lake pale hajatamkwa. Pana visa viwili. Nabii wa Mungu akatumwa Betheli kwenda kuonya au kuilani ile miungu, ibada ya miungu ilikuwa inafanyika pale Betheli. Watu walikuwa wamemwacha Mungu, wameacha mashauri ya Mungu, wameacha utii, wanafuata akili za watu. Akaenda pale akakuta Yeroboamu na shughuli ikawa inaendelea pale. Neno la Mungu linasema hivi, alipoona ujinga ule, alipoona mambo ya hovyo yanafanyika kwenye ibada, akakemea, na kemeo lilikuwa la unabii. Yeroboamu alikuwepo pale, akasema mkamateni huyo mtu, maana aliguswa lakini hakutaka kujua. Yaani unajua dhambi, hakuna kitu kibaya kama dhambi ya uasi, dhambi ya kutokusikia sauti ya Mungu. Unakuwa kama vile umechomwa sindano, yaani hutaki kuelekezwa, yaani unakuwa na mazoea. Kama tena aliponyoosha kisa cha kifalme, mkono wake ukabaki vile vile, akili zikamkaa sawa. Naomba umuombe Mungu wako aniponye. Mtu wa Mungu akamwombea. Napenda sana jinsi roho sasa. Pale pale mtu wa Mungu akamwombea, mkono wake ukarudi ulivyo, anasema karibu nyumbani, twende ukale, nitakupa hiki na kile, hiki na kile na kile. Mtu wa Mungu akasema hivi, hata ukinipa chochote kile na kwako sitokwenda, maana Mungu amenionya nisile chochote katika Betheli, na wala hata nisiingie nyumba yoyote, na hata ninaporudi nirudie njia nyingine. Huyu mtu wa Mungu mwaminifu wa Mwenyezi Mungu ametumwa na Mungu na amempa masharti na ameitikia, lakini maandiko yanasema hivi, palikuwepo na watoto fulani wa mzee wa Mungu, wakaenda wakamwambia baba yake, akasema yuko wapi mtu? Akasema kashika ndiye. Wakamtandikia punda wake, akakimbia akamkuta mzee wake amekaa pale kwenye kile kimti, kwenye ule mti amechoka. Akamsalimia akasema, sikia mheshimiwa, karibu kwetu. Akasema hivi, mimi Mungu amenionya, mimi ni nabii, wewe ndio nabii wa Mungu? Ndio. Iko A B C D F. Akasema sikiliza mheshimiwa, shika sana ipo, shika sana ipo. Akasema sikiliza, mimi nami ni nabii wa Mungu. Uongo. Sio. Mimi nami nabii wa Mungu. Mungu amenituma. Twende nyumbani ukale chakula, mziki kidogo. Huyu mzee aliposikia vile kwamba mimi nami mtu wa Mungu, akasahau agizo la Mungu, akasahau Mungu alichomwelekeza akakifanya, akafanya yake. Utii ni jambo muhimu. Mahali fulani panasema utii ni bora kuliko dhabihu. Walipoenda nyumbani wakala, walipokuwa wanakula, neno la Mungu linasema yule mtu nabii wa uongo, Roho wa Mungu akaja pale akaanza kutiririka, anatoa unabii juu ya huyu mtu wa Mungu aliyekuja kuonya ibada ya Betheli. Akatiririka pale na akajulishwa kabisa kwamba akafanya kosa na atakufa. Akaondoka. Alipoenda njiani, Biblia inasema akamkuta simba akamrarua na hakumula mzoga wake, akaketi na ule mzoga. Ripoti zikaja zikasema kwamba kuna yule nabii amekufa pale na simba. Huyu mheshimiwa yule Akaenda akampa na sifa kuzuri, akampatia maiti kwa yule mtu wa Mungu na akaenda kuzika huko anakojua wenyewe. Kisa hiki nilipokipitia kwa uzuri sana, watu wa Mungu, utii ni bora kuliko sadaka. Utii. Huyu jamaa aliyesababisha hii hakutii Roho wa Mungu alivyoelekeza wazee namna inayompasa kutawala kabisa kabisa. Akaenda kwa vijana wenzake, majentlemen tu, yani majazi, sijui majazi, wakamwambia, akaona ndio ushauri mzuri. Biashara ikaharibika, na biashara ilipoharibika ikasababisha wote biashara ikaharibika. Mungu anatuma mtu mara nenda kuu, sikia kasemi hiki na hiki nafanikisha, usile, acha atakwenda kwa mwingine. Ninasikia alipokuja Magembe hapa sababu nasikiliza nabii kwa Mungu. Sasa wewe sikiliza hivi na hivi, achana naye, kwani kuna ubaya gani? Ni mtu wa Mungu. Uongo. Kwa hiyo tunaona nabii wa Mungu kuanzia kisa kilipoanzia hapa mpaka unabii wa Mungu amekuja kuanguka na kupoteza maisha yake kwa sababu ya kudanganywa na nabii Mungu. Uwe makini katika imani yako. Jenga imani yako kwa mwamba, watu wa Mungu. Jenga imani yako kwa Yesu. Usijenge imani kwa wanadamu. Mwanadamu ana tabia badilika. Tii anachokuelekeza Mungu. Na ndio maana wakati fulani kuna mambo mengine mpaka unashangaa kabisa. Unashangaa, kwa nini unashangaa? Mimi kanashangaa hivi kwa nini? Msomaji. Karibu Samueli ya kwanza. Samueli ya kwanza 15. Mimi nilipokuwa kila siku nahoji, kwani kwa nini? Yaani watu wasomi Biblia wiki nzima. Umeshapita wiki nzima watu wasomi Biblia. Nini ziko kanisa? Hii kwa nini hivi kweli inanisumbua sana? Kuna muda nikasema hivi. Hebu karibu. Samueli ya kwanza ile sura ya 15. Kile kisa mnakifahamu, lakini kwa leo tu tuvumiliane. Kwa leo tuvumiliane, najua mnakifahamu. Mnakifahamu, ila kwa leo tuvumiliane. Tusikilize, labda Biblia yangu inadanganya. Msomaji karibu.
Neno la Bwana nasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli.
Linasema, akamwambia, aha, ndio, aha,
Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana.
simama hapo. Samuel mpa ujumbe Sauli. Mbona habari nzuri kiasi hiki? Sikia Sauli, Bwana alinituma nikutawaze kwa mfalme katika Israeli. Sasa sikia sauti yake.
Mstari wa pili, neno la Bwana nasema, Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo, nimetia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri.
Aha. Anasemaje? Sawa. Aha. Ndiyo.
Basi sasa enenda ukawapige Amaleki Na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni wanaume na wanawake, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
Aha. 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 Ndiyo. Aha.
Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telamu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000.
Mhm. Mm. Aha. Aha.
Sauli akaufikiria mji wa Amaleki kuvizia bondeni.
Aha.
Sauli akamwambia Wakeni, haya, enendeni zenu, enendeni zenu mkashukie ili mkajitengee Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri.
Ehe. Sawa. Aha. Ndiyo. Mm.
Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki.
Mhm. Ndiyo. Aha.
Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unapokabili Misri.
Mm. Mhm. Sawa.
Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga.
Aha. Aha. Sawa.
Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa.
Aha. Ndiyo. Aha. Mm. Mhm. Ndiyo.
Ndipo neno la Bwana likamwijia Samweli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru.
Likasemaje? Ah. Ndiyo. Oho. Ndiyo.
Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha.
Ndiyo.
Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli.
Aha.
Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisalimishia ukumbusho, akageuka akapita, akateketea mkia Gilgali.
Mm. Eh. Aha. Rudi. Okay, endelea, endelea.
Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, timiza amri ya Bwana.
Aha. Eh.
Samueli akasema, maana yake nini?
Akasema. Mhm.
Basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaosikia?
Aha. Mhm.
Sauli akasema, nimewaletea kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri.
Mm.
Wawe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa.
Mm, zabibu. Mhm.
Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu.
Akasemaje? Amesemaje?
Naye akamwambia, haya, sema.
Mhm. Mhm.
Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila la Israeli?
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli.
Mhm.
Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia.
Mm. Mm. Mhm. Aha.
Bora basi kutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana.
Ndiyo. Mm. Aha.
Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemletea Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa.
Akasemaje? Mm. Ka. Mhm. Mm. Mm.
Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Mungu, kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Naye Samueli akasema, Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Akasemaje? Bwana huzipenda dhabihu za kuteketezwa na kutokutii au kusikiliza sauti yake. Yaani ina maana Mungu anapenda usiisikie sauti yake, Bali umpelekee sadaka. Endelea.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu,
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Sauli anaambiwa. Aha.
na kusikia kuliko mafuta ya beruberu,
Yaani unapokuwa unasikia wewe ni bora kuliko mafuta ya beberu kipindi kile. Aha.
kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi,
Yaani Kiswahili cha kisasa kinasema hivi, uasi ni sawa na dhambi ya uchawi na kuabudu vinyago. Endelea.
na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Kwa hiyo ukaidi, kiburi, ukaidi ni sawasawa na wale wanaofanya ibada za miungu mingine. Lakini pia endelea, tumalizie, endelea.
Anasema kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Ndiyo. Endelea.
Ndipo Sauli akamwambia Samweli, nimefanya dhambi, nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu
Asante. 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 Agizo la Mungu kukataa usiwe mfalme. Watu wa Mungu, tumesikia vizuri kabisa kisa hiki baina ya Samuel kuhani na Sauli kwa uzuri. Mungu anamwelekeza Samuel amwambie Sauli aende kwa hawa watu wakapige vita, wakawaangamize, wasiachie chochote kile. Sauli anaitika na anapokwenda anafanikiwa. Sauli tena, sikia, anachukua kondoo walionona na wanyama wale wazuri wazuri, akamchukua mfalme wa Agagi akamleta akiwa hai. Samueli, neno la Mungu likamjia kwamba Sauli amefanya mambo gani hapa. Wanapokutana anasema kwamba je, umetekeleza kile ambacho Bwana amesema? Sauli anasema ndiyo, nimetenda. Na Sauli anapomwelekeza, nasikia hivi, nasikia hivi, anasema unajua hawa niliwaleta kwa sababu ya dhabihu. Samueli anamwambia sikia Sauli, sikia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kutokuwa mtii ni sawasawa na dhambi ya kuabudu vinyago, ni sawasawa na dhambi ya kupiga ramli, ni sawasawa na mtu unapokuwa mchawi, ni sawasawa na kafiri. Kafiri ni mtu anayepinga maneno ya Mwenyezi Mungu. Ukisikia neno kafiri ndio hivi. Kwa hiyo kutokuwa mtii, unakuwa ni mtu ambaye una kiburi. Kutokuwa mtii mbele za Mungu, unakuwa ni mtu wewe unakuwa unateswa na dhambi ya unafanana na wachawi. Wewe unakuwa ni mchawi. Na unapokuwa kutokusikia sauti ya Mungu, unakuwa ni mkaidi. Hutaki kuonywa, hutaki kuelekezwa, hutaki, yaani kila kitu wewe, hata ukiitwa tu, maana nikigeuka hivi, hata unataka kuniambia kitu, huwezi kuniambia. Ninateswa na dhambi. Na unapokuwa na tabia kutokutii sauti ya Mungu, unakuwa ni mdanganyifu, unakuwa ni mwongo. Maana katika Yohana 8 kile kisa 44 mpaka huku chini, 58, wale Waswahili wakawa wanasema wenyewe ni wa Mungu. Yesu akakataa waziwazi, akasema nyinyi hapana, wala sio Ibrahimu, ninyi wa shetani, kwa baba ni shetani. Maana yeye ni muuaji na siku zote anapenda uongo na asimami kwenye kweli, maana ndani yake hamna hiyo kweli. Kwa hiyo dhambi hii imesahaulika sana, dhambi ya kutokuwa watii, dhambi ya uongo, udanganyifu, utapeli, yaani imesahaulika sana, na kutokumtii Mungu, haya ndio maradhi yake. Mlisikia hata kile kisa kibaya sana. Naomba nitumie maiki kwa hapa, naomba sinisema itakuwa mwaminifu kwa hapa, mimi naomba nitumie tu kawaida. Unaniruhusu? Unaniruhusu? Ah? Jamani. Unajua mwenzangu anapopata kisa nachukua macho kwangu. Naona uchungu tu.
Uchungu wote kabisa. Na ukipata kwamba pale kuna usanii wa uongo. Na watu tumesahau watumishi kukemea uongo. Dhambi ya uongo. Watu na kwamba sio uongo, uongo kama yani tumeshausahau. Na ukikuta sehemu uongo unazungumzwa, ukikuta hata somo linafundishwa na Sabato kwamba Sabato bandia, at least uongo utasema pale. Lakini asubuhi nataka nikwambie kwamba uongo una madhara makubwa, na uongo ni matunda ya kutokutii sauti ya Mungu. Unakuwa una kiburi, dharau. Kila ukielekezwa wewe uelekee. Na ndio watu wanashangaa, kwani kwa nini inatokea hii? Kumbe watu wa Mungu, nimegundua kwamba hivi tunapokataa sauti ya Mungu tunakuwa ni waasi, tutakuwa tunateswa na dhambi ya kutokuwa na utii, tunakuwa tu kama wachawi wale, unaona wachawi wapiga ramli. Kiswahili sasa kinasema ni sawa sawa na dhambi ya kupiga ramli mchawi. Halafu anasema kwamba unakuwa sawa sawa na kafiri anayepinga maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini si hivyo tu. Unapokuwa mwasi unakuwa na tabia ya shetani. Shetani aliasi mbinguni, hakufuata taratibu za Mungu, alifuata mawazo yake mwenyewe. Kwa shetani anatutumia sisi tuweze kumwasi Mungu, na ndio maana utakuta kwamba tumekuwa hatuna adabu hata mbele ya ibada za Mungu. Tumekuwa hatuna adabu hata kanisani. Hatuheshimu ibada. Roho ishindwe katika jina la Yesu. Maana ni roho ya shetani, roho ya uasi. Ni mtu gani usijali hata? Kumbe mimi kanaumiza kichwa. Wazee muda wetu, heshima kwa viongozi imekuwa haipo. Ili kana kwamba tunafanana tu. Tena wakati fulani yani unaonekana kama mshamba mshamba unapomwambia kwamba usia kuhusu Mwenyezi Mungu. Kumbe kwa sababu ya nini? Ya uasi. Na uasi huu umesababisha kwamba tumekataa kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Tumekataa kusikia ushauri wa watu wa Mungu, watu wa Mungu. Siku moja, sio siku moja. Mara nyingi tu kuna somo hapa. Tunatoka nje. Okay. Wanasemaga tunataka ladha. Na mimi nataka niwaambie wazee wa kanisa na viongozi. Msemo huu wa tunataka ladha ndio msemo unazidi kumsaidia shetani azidi kustahimilisha uasi ndani ya kanisa. Eti mtu akitoa kusoma atakaposi hapa kwa sababu tumemzoea, eti unatoka nje kwamba unatoka nje kwa sababu gani? Sawa, akaja mchungaji. Mara ngapi wamekuja wachungaji hapa kuonyesha somo kutoka nje kule mpaka hivi. Sasa nikashangaa, why? Kumbe ni kwa sababu ya uasi. Tumemwasi Mungu, kuto kusikia sauti ya Mungu. Na tukishamwasi Mungu, hata makuhani wake, wachungaji, wazee wa kanisa, wakuu wa maidara na viongozi wote hatuwaheshimu. Juzi hii juzi vijana walionyesha shida sababu kabisa. Wazee wa kanisa, mtusamee waongozi wa shule ya Sabato. Hata sisi hatupendi ule uongo. Na ile miaka 30 jenga keko hiyo wametoa ilikuwepo hapa. Mtu anasema kwamba tulikuwa Burundi tunafanya huduma ile sio uponyaji. Wakati hata maandishi yanaonyesha kwamba ni keko. Unapofanya sababu ya uongo. Na tukiongea hata wewe, I don't know. Sikia. Utii ni bora kuliko sadaka. Tuwe na utii mbele za Mungu. Tuwe na heshima. Tunapoelekezwa tuelewe. Tuache ujanja ujanja. Yaani ukiwa mtii mambo yatakwenda vizuri. Kuna mtu mmoja akasema, unajua kanisa lina taratibu nzuri tu, fuateni hizo taratibu nzuri tu, yaani au hivi kuguswa guswa. Mzee anaitwa Daniel Kagosi. Anaongea kwa usisitizo sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana asubuhi ya leo pote. Elewa kwamba hivi kutokuwa mtii kunasababisha uasi na mtu aliyeasi anakuwa mbaya. Mnisamehe. Kwa wale washiriki wa Keko wanaonifahamu.
Kabisa, watu wa muda mrefu. Mimi nilikuwa naitwa Baba Rose. Naongea kwa dhati. Unaona mkono wa Mungu. Acheni nimtumikie Mungu, watu wa Mungu. Acheni nimtumikie Mungu. Kabisa, niko serious. Acheni nimtumikie Mungu. Na nitaendelea kumtafuta Mungu, watu wa Mungu. Japo nitasukwasukwa, maana alivyonitoa nafahamu mwenyewe. Tumekaa hapa. Yule mama mke wangu alikuwa ananiambia kwa yake kwa tuko shuleni Kinowino, mama Kichogo anafahamu, watu wote wanafahamu shika zamani. Nilikuwa na mtoto aitwa Rose. Alizaliwa Njiti na jina lile la dada yangu mimi. Na yule mama nikazaa watoto wawili, mmoja tu Neema. Kama masomo yake pale Kigamboni. Nataka niwaambie, mtoto amekuwa na ile familia inakwenda pale mimi kuoa, natoa kisa hiki cha dhati kabisa, liwe fundisho kwamba hivi watu wa Mungu, mimi ninawatia moyo. Ni Yesu akichelewa kurudi, mtakutana na changamoto kubwa sana. Usipojenga imani yako kwa Mungu utaacha imani kabisa. Naongea asubuhi ya leo. Unajua, nilikaa naye kukaa na changamoto rafiki. Mzee marehemu mzee John Kichogo, mama yule pale mume wake aliniita Maroda. Baada ya kufanikiwa mara mbili kumleta, akasema kama ana masikio atasikia. Mzee amelala, lakini alisema Maroda, kama huyu mama ana masikio atasikia. Watu walisema maneno yote, wakarushia mishale yote. Na hiyo mishale mpaka leo ya uongo ndio shetani anatumia. Ameharibu watu wa watu. Hata unapotembea unaonekana wewe kwamba hufai. Kwa sababu tu kwamba huyu mtu hakusikia sauti ya Mungu. Anakuwa ni muasi. Ogopa sana mtu aliyekuwa muasi. Hata leo nabii nasema ni mtu mbaya zaidi. Muasi, watesaji wakubwa ni wale watakaoasi ndani ya kanisa. Watakuwa ndio watesaji wakubwa sana. Unajua? Sikia, tukaenda ikashindikana. Akarudi nyumbani. Mtoto anakuja huko anakuja huko. Kasoma kamaliza. Nenda nenda. Nenda nenda. Mtoto ikaenda amezaa amezaa. Kapata watoto vingapi vipi? Kabisa. Mwaka juzi mara moja nilikuwepo hapa dada Naomi mzee. Natoa kisa hiki kwa uchungu sana. Yule mama aliniletea mjukuu wangu na mtoto wangu Neema. Kabisa tika furaha pale. Nikatoa milioni 1 ya mtoto yao. Nikaenda chuo, niko shule ya Baba Rose. Nikatoa 800,000. Mwalimu wangu shahidi, nilikuwa naomba ruhusa, naenda kutoa hela. Lakini mwaka jana kule kipindi cha Mbalamwezi kupatwa, nikasikia tu mahaba. Niongee na mtoto, napiga simu haipatikani. Kwa mama yake haipatikani, kwa mdogo mtu haipatikani. Nikapiga kwa baba mkwe wangu. Ninasema kama una masikio sikia. Mtazame Yesu Kristo, watu wa Mungu. Imani yako jengwa kwa Mungu, kwa mwamba ambao hauyumbi wakati wote. Zipo changamoto unaweza kuiacha imani. Yaani kama ulikuja ibada ya leo, umshukuru Mungu sana. Najua utapona. Amina jamani. Yes. Ninasema visa vya kweli kabisa. Unajua, nikapiga simu kwa baba. Tena mimi na mahaba ya kuongea Kilugha. Ana yani kama vile halielewi. Na wiki mbili tu akawa ameniambia kwamba simu yangu nyingine, nikapiga namba zote mbili kwa. Kana kwamba nielewi. Sasa kwa kuwa kwamba network inaogopa kukata simu, labda kwamba unajua baba mkwe tena. Nikiwa iko on, unajua tena, nikasikia kuna mtu anaongea pale kwamba hapa kuna msiba, Rose amefariki. Yaani Rose mbali mwanangu mimi kafariki. Moyo ukalipuka. Napiga simu ndio ikawa network busy. Nikapiga nyumbani. Kaka, kuna habari hizo kwa sababu anakuwa kusikiliza. Naona tu mitandao ya kwenye simu. Swala la kifo ufichwe. Nikasema kaka. Hapana, nikauliza kule nilipokulia kabisa, akasema huko shwari. Jioni wakati wa saa 3 napigiwa simu nyumbani. Wakaeleza eleza pale, wakasema dogo, wewe ni mwanaume, wewe ni mtumishi wa Mungu. Jambo ulikuwa unalisema la kweli, mtoto amefariki. Lakini bwana mdogo, aha. Nasikiliza, usilipuke. Nikasema sawa. Yule mtoto amefariki, mjomba wako aliombwa kesho awapeleke watu kwa msiba na gari mara fulani. Na wale watu hapana shangaa kwamba wanasubiri baba yako kutoka Dabago sijui wapi huko, watoto mama mdogo kwamba aje amzike mtoto. Taharuki ikatokea. Nataka niwaambie watu wa Mungu. Nilitamani nichukue mwendokasi, nikasema mwendokasi hivi usiku haupo, si kienyeji hivi. Nichukue pikipiki, nikasema nitaanguka njiani. Mawazo yote yakaja hivi. Sasa sikia kwamba yule mtoto alikuwa na baba mwingine. Mtoto alikuwa na baba mwingine.
Na wakasema ni marufuku kwenda. Ninasema nikiwa katika nyumba ya Mungu. Mungu aliponitoa na fahamu. Mwenye kusikia asikie kisa hiki. Sikutendwa na wapagani. Nilitendwa na familia aliyokuwa wacha Mungu kuliko unavyofikiria. Na sasa hivi walishaasi, hawako imani hii wana kanisa liko Bendera. Mimi nasema, mimi nitasema na ninasema ukweli tupu. Miaka yote. Kweli ndio. Wakasema tumekuta wajumbe wameenda. Wamekwenda wanasema wapelelezi. Wakakuta ishu nzima, wakazuia kwamba usiende. Unajua kuna watu wanajua kuchemka. Mimi nikaa nawaza hivi. Hivi ni kweli kwamba bwana mdogo, sikiliza, ni kweli na jeneza limeandikwa ulozi wa mama. Laana gani? Hata shetani hayuko mbaya kiasi hiki. Miaka yote kumbe mtoto na baba mwingine, mpaka tukapata jukuu, mpaka mimi naletewa kabisa. Mama na siri, familia ina siri, inajua uovu gani? Niliumia sana. Acheni nimtumikie Mungu, watu wa Mungu. Mimi nikawaza nikasema hivi, halafu nikakusudia kufanya jambo ulimwengu ukisikia uchukie. Nilipokuwa natoa machozi, Roho ikanikumbusha andiko la Warumi kwamba hivi, usilipe kisasi, kisasi ni juu yangu. Nikamsikia Mungu. Nilipokuwa nikipigiwa simu hivi, mchungaji wa Kurasini Lisi alinipigia simu akanipigia sana. Nilipokuwa fungu ile alifai, nikaona fungu linakuja la Zaburi. Anasema nini? Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya au maovu hataondoka nyumbani mwake. Oh. Nikaenda sehemu nyingine, andiko tena likaniambia hivi, dunia na vyote ni mali ya Bwana. Jamani, amina. Simu zinakuja ambazo zingine nataka nilipuke. Niliposoma haya mafungu matatu, nikawaza, nikajifariji. Mimi kwamba kuwa na familia maana nikawaza ni lini tena nitapata mtoto au kijukuu nishike ndevu, yaani imekuwa yaani nikiwaza haiji, nikasema hivi, dunia na vyote ni mali. Mtoto sikaondoka. Mtoto aliambiwa lini sijui. Yaani wapendwa, hamwezi kuamini, nilikuwa na mahusiano mazuri hata ninapoendesha kilimo natuma hela mpaka tunashauri mtoto na baba mwingine, na vile vijukuu vimepelekwa kwa familia nyingine. Kale nyumbani wanasema hivi, wasabato wenzake wamemtenda hivyo. Kuna uinjilisti hapo. Ndipo nikatulia. Niliposoma haya mafungu, watu wa Mungu, ninasema ikiwa leo asubuhi, nikajulisha wazee wangu. Pata fursa ya kusema kisa hiki mkisikie masikio. Ndipo nikakaa miezi mitatu. Mwaka jana kama mwezi wa pili mwaka huu, nikatuma ujumbe. Nikasema hivi, nimewasamehe, na nikawapa ujumbe kwamba hivi, naomba kwamba twende mbinguni rafiki. Yaani naomba kwamba mtubu, na kila kikao kilikokaliwa ilikuwa mwaka gani, wazee wangu wameondoka wakijua tuna mjukuu sehemu fulani, yaani nimewasamehe, twendeni mbinguni. Na hata huyo mwingine nikatoa ridhaa kwamba kama pia yupo baba mwingine, yaani mimi kiroho safi kwamba mpelekeni huko, mimi naenda mbinguni. Amina wapendwa. Ulimwengu utaangamia, yatupasa tuzitubu dhambi zetu, ili tuingie nchi nzuri. Bwana Yesu twakuomba uzifute dhambi zetu, ili tuingie nchi nzuri. Yatupasa tuzitubu dhambi zetu, ili tuingie nchi nzuri. Yatupasa tuzitubu dhambi zetu. Twakuita Yesu uje, uje utuchukue Bwana Mwokozi, tukaishi na wewe mbinguni. E Bwana, uje utuchukue Bwana Mwokozi, tukaishi na wewe mbinguni. Ulimwengu tuna shida, vifo hutokea duniani, magonjwa navyo vita vimezidi duniani. Ili tuingie nchi nzuri, Bwana Yesu twakuomba Fute dhambi zetu ili tuingie nchi nzuri, yatupasa tuzitubu dhambi zetu. Twakuita Yesu uje, uje utuchukue Bwana Mwokozi, tukaishi na wewe mbinguni. E Bwana, uje utuchukue Bwana Mwokozi, tukaishi wewe mbinguni. Ulimwengu tuna shida, vifo kutokea duniani, magonjwa navyo vita vimezidi duniani. Mshiriki na mshiriki hugombana, ni uthibitisho wa unabii uliousema Yesu. Twakuita Yesu uje, uje utuchukue Bwana Mwokozi, tukaishi na wewe mbinguni. E Bwana, uje utuchukue Bwana Mwokozi, tukaishi na wewe mbinguni. Ulimwengu una shida, vifo kutokea duniani, magonjwa navyo vita vimezidi duniani, ili tuingie nchi nzuri. Bwana Yesu twakuomba uzifute dhambi zetu, ili tuingie nchi nzuri, yatupasa tuzitubu dhambi zetu. Mimi nimeamua kumtumikia Mungu. Nimesukasuka sana. Nimeamua kumtumikia Mungu. Dunia sio salama. Dunia sio salama. Dunia sio mahala salama. Na ni kweli kabisa, wale wote wapendao kuishi maisha ya utauwa watauziwa. Imani yako umejenga. Kama wewe ungefanyiwa kisa hiki, ungebaki vipi? Ni wangapi asubuhi ya leo wanasema, naomba Mungu niwezeshe niweze kuwa mtii nisiwe mwasi. Imani yangu nijenge kwa mwamba ulio imara, Yesu Kristo. Kama yupo mtu basi, kwani usije tukitoa? Bwana usisimame. Namba 10 ni te sema.
Nawe Mungu alitembea Enoko, mikono yangu shike nami kwa pole, ingawa njia sioni,